Wakazi wa kata Mabatini halmashauri ya jiji la Mwanza wamemuomba kamanda wa polisi mkoani Mwanza kuchunguza wimbi la uhalifu uliokithiri katika kata hiyo ambao unadaiwa kuendelezwa na baadhi ya viongozi wa mitaa kwa kile kinachoelezwa kuwa wahalifu ni ndugu wa viongozi. Hayo yanajiri baada ya kamanda huyo kutembelea mtaa huo ili kujua kero za kiusalama wanazokumbana nazo, ambapo pamoja na mambo mengine wameomba kudhibitiwa kwa vitendo vya ulevi na michezo ya kubahatisha inayochezwa usiku kucha.
Kama tunataka kweli tunataka kudhibiti kata ya Mabatini, mimi nataka nikueleze mambo matano ambayo utaondoka nao hapa na wengine uondoka nao hapa mheshimiwa. Kwanza, hiyo swala ya uzao, mimi nikuthibitishie kama huyu mwenzangu alivyothibitisha kwamba ndugu zake viongozi ndio wanaoiba hapa, ni kweli mheshimiwa. Mimi nikutolee tu ukweli iliyopo. Juzi hapa shule ya Mtoni, tena shule ya sekondari, ndugu yake mheshimiwa diwani huya alienda kaiba nondo pale, lakini mpaka leo RPC hatujui kwamba walichukulia hatua gani, kwa sababu ni wazao. Ingekuwa mimi Mjaluo sasa hivi ningekuwa Butimba. Kwa hiyo uzawa imezidi, na hii uzawa mheshimiwa RPC, hapa sio siasa, hapa ni kazi iendelee mheshimiwa. La pili, siasa inaingiliaje hii swala la jeshi la polisi? Mheshimiwa, unaweza ukaleta mkuu wa polisi pale mzuri tu anakamata hapa, viongozi hapa wanashiriki wa wizi hapa, na mimi nataka nikutajie mheshimiwa RPC, yaani ofisi ya serikali ya mtaa iko pale pale, lakini kama OCD alivyosema watu wanakamatwa kutoka Buzuruga, Bugarika. Kuna puli pale ya mheshimiwa mmoja hapa anaitwa Sam, liko karibu na ofisi ya mtaa ya huyu bwana. Puli inaanza saa 1 mpaka saa 1 asubuhi, liko pale. Naomba mheshimiwa utufafanue hivi puli inawekwa ba, lakini ukifika hapo, juzi mbele ya mwenyekiti alipigwa mbiti moja pale, alitumwa na baba yake kwenda kutoa, alipigwa mbele ya mwenyekiti. Sasa nauliza hivi, hizi puli ndio naosababisha mheshimiwa RPC kwamba zinasababisha watu wananyang'anywa. Naomba ukiondoka hapa na hiyo puli iondoke hapa. Lakini mheshimiwa, nikueleze ukweli mheshimiwa, sisi tuko hapa kwa sababu puli liko hapo, umeipita tu hapo, wamekuona wamekimbia, mpaka wengine wamedondosha ndala hapo. Niko hapo, nitakuonyesha mimi, usiende na mwingine, nitakuonyesha mimi. Puli lile la kufanya hivi liko hapo, na puli inatakika we ba.
Mwenye nyumba ukuta umefuga jambazi, na wewe mwenye nyumba ni jambazi. Sasa hawa watoto, wazazi wanaofuga hao watoto na wenyewe wakamatwe kama wanaolea makundi ya wahalifu, ili kata hii iwe safi. Lakini nakushauri kamata wazazi, lakini wazazi wa wahalifu huwezi kuwafahamu bila wenye viti wa mitaa kukutajia na wajumbe wao. Wanafahamu hali halisi tunao mtaani, lakini akikamatwa mzawa tayari viongozi wa serikali wa kwanza kwa OCS, huyo ni kijana wangu, mwachie.
Ulevi umechangia tabia mbaya sana, hasa mtaa huu wa Iraki hapa katikati hapa. Tumechoka RPC, sijui mkuu wa mkoa, naomba utusaidie kwa hilo. Watoto wa vijana wanatoka kata zingine, sijui wapi, sijui mabonde gani, wamehamia Iraki, imekuwa kama kisiwani.
Yaani wizi umekuwa ni wizi. Yaani unalala unaamka mara kuku zimeibiwa, unalala unaamka mara ndala hamna. Ukienda kushtaki kwa mwenyekiti, mwenyekiti anakuambia kwamba tutashughulikia hiyo kesi tutaishughulikia. Lakini ukija kuangalia unaenda kwa mwenyekiti hakuna investigation yoyote ambayo imefanyika. Haya.
Kuna vijana wengi sana ni wavuta bangi, lakini vijana hao wamekuwa ni tishio, hata mchana wanakatana mapanga. Na pia hapo juu yetu kuna mlima ndipo wanapovutia bangi. Na wenyekiti wetu ambaye ni Yohana Mnono analijua hilo kwamba vijana wanavuta bangi. Na pia Kule Mabatini kupigwa mchana, kukatwa mapanga ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni kero. Pamoja na kero hiyo sasa, tunajua unapotoka hapa mheshimiwa, tunaomba usalama, kwa sababu hawa viongozi tunaishi nao na hawa vijana tuko nao mtaani. Unaweza ukasema hapa hadharani umejitoa kama mbuzi wa Azazel kufa kwa ajili ya watu wengine, lakini changamoto inakuja, utasakamwa sana na wewe utaonekana ni kichomi wa mtaa. Kwa hiyo haya mambo yapo, tusifichane, nitufikie hatua tumechoka. Kupigwa, kukatwa mapanga watu mchana ni wazi.
Kamanda wa polisi mkoani Mwanza, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Wilbrod Mutafungwa, pamoja na kuipatia kata hiyo mkaguzi wa polisi, amewataka viongozi wa mitaa kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao ya msingi.
Sasa mimi sisemi ya haya mliowasema ni kweli au sio kweli, lakini wenye vitu wa serikali za mitaa, sisi jeshi la polisi tunatarajia wafanye nini katika kuzuia uhalifu? Mwenyekiti wa serikali za mtaa ndio mlinzi wa amani wa kwanza katika mtaa wake, katika kijiji chake, katika kitongoji, katika vitongoji vyake vyote, kuhakikisha kwamba maeneo hayo yanakuwa salama. Kati ya shughuli zake zote alizo nazo, shughuli yake ya kwanza ni kuweka hali ya ulinzi na usalama katika mtaa wake. Hiyo ndio kazi yake ya kwanza. Kwa hiyo mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye afanyi hayo, afanyi hilo la kwanza, jukumu lake la kwanza, kwa lugha nyingine, hiyo kazi ya mwenyekiti wa serikali za mtaa anakuwa haitendei haki, kwa sababu huwezi kuongoza watu ambao asubuhi wamelewa, watapata maendeleo? Huwezi kuongoza vijana na unategemea wawe taifa la kesho, saa 4 tu wote kama vile wametoka Jamaika, kila mtu ameshavuta nini? Taifa la kesho tutalipata? Huwezi kuongoza watu kwenye mtaa wako unategemea wawe na ustawi kama wavulana na wasichana wanalalana kama wanyama mchana, wanavuta madawa kulevya, wanatumia madawa kulevya, hawaendi shule. Wewe kama ni mtendaji, kama ni mwenyekiti wa serikali za mtaa, ina maana umepoteza sifa. Sasa tunategemea kuona mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye anahakikisha eneo lake liko salama.
Kutoka Sauti Mwanza, mimi ni Remi Moka, Nipashe Digital.